Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Mwadhama Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya na Rais wa TEC Gervas Nyaisonga, Askofu mstaafu wa Jimbo la Morogoro Telesphori Mkude, viongozi wengine wa juu wa kidini, mapadri wote wakiwemo maparoko na wasaidizi wao, mashemasi, watawa, waamini wenzangu, waombolezaji, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Moja, kwa niaba ya familia ya marehemu Hukumu Liwale Mbiku wa Kipatimu Kilwa, napenda kutoa neno la shukrani kwa niaba ya walio hai kama ifuatavyo. Moja, tunamshukuru kwa namna pekee Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Jude Thaddaeus Ruwa'ichi kwa jinsi alivyopokea msiba huu mzito na kuratibu mazishi ya marehemu Monsinyori Hukumu Mbiku. Aidha, tunamshukuru Mhashamu Askofu Mkuu kwa kutuendeshea ibada ya mazishi ikiwemo adhimisho la misa. Tunamshukuru pia kwa kutupa faraja katika mahubiri yake sisi tuliobaki kuwa wanyonge au wafiwa. Tatu, katika mtiririko huu tunashukuru pia kwa ujumla uongozi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kumpokea wakati wa uhai wake Monsinyori Deogratius Hukumu Mbiku kwenye Jimbo Kuu hili la Dar es Salaam toka alipopata daraja la upadri mwaka 1972 hadi umauti ulipomfikia mnamo tarehe 4 au tarehe 4 mwezi wa 4 2020 majira ya saa 1 kasorobo jioni. 2021 majira saa 10 na majira saa 1 kasorobo. Aidha, tunashukuru uongozi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kumlea vizuri wakati alipokuwa anasoma katika seminari mbalimbali zilizopo ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa kweli mlimpika vizuri. Nne, tunawashukuru wanaparokia wa parokia mbalimbali alizohudumia kwa kumpa ushirikiano katika utumishi wake, na kwa namna pekee tunawashukuru wanaparokia wa parokia ya Chuo Kikuu Dar es Salaam kwa jinsi walivyompokea na kisha kumpa ushirikiano wa hali ya juu hata ikamfanya awe padri wa kwanza kuhudumia parokia hii kwa kipindi kirefu, takriban miaka 24. Huo ni ushahidi tosha kwamba walimpa upendo wa hali ya juu sana aliyokuwa dhidi ya Monsinyori au marehemu kwa sasa. Tano, tunapenda kwa niaba ya pekee kuwashukuru madaktari, wauguzi wa hospitali ya Kardinali Pengo, sorry, hospitali ya Kardinali Rugambwa. Ile Ukonga inaitwa hospitali ya Kardinali Rugambwa. Samahani mheshimiwa, hata wewe unao hospitali lakini sio Ukonga. Tumsifu Yesu Kristo. Nakupenda zaidi kwa sababu nakuona. Kwa kweli lazima ni wataji hao kwa sababu kwa jinsi walivyompokea na kujaribu kuokoa uhai wake, kwa kweli walikuwa na upendo wa hali ya juu sana, walijitoa, lakini Mungu amempenda zaidi. Sita, tunashukuru viongozi wa hospitali ya Lugalo kwa kuupokea na kuhifadhi mwili marehemu kwa kipindi chote kabla ya mazishi.
Ni huduma nzuri. Tunawashukuru pia ndugu, jamaa, majirani na marafiki na waombolezaji mbalimbali wengine wote waliotufariji katika kipindi chote cha majonzi hadi kufikia leo. Tunawashukuru pia wanakwaya kwa jinsi walivyoinogesha hii adhimisho la misa. Kwa kweli nawashukuru sana na naomba niwapongeze. Nane na hitimisho ni neno la kutia tumaini na neno la kutupa faraja kutoka mdomoni mwa marehemu alipo katika uhai wake. Nitaomba masikio yenu kwa muda mfupi tu. Mwaka 1958 78 alipopata kibali cha kubatizwa kutoka kwa wazazi wetu au wazazi wake wetu pamoja na mimi na maana wetu, kwa sababu ni mdogo wake, alipewa orodha ya watakatifu, yani orodha ya majina ya watakatifu. Katika orodha hiyo achague moja wapo kabla ya kubatizwa. Na orodha hiyo alipewa na baba paroko wakati huo wa parokia Kipatimu. Akayapitia yale majina, akuona jina linalomfaa. Siku ya pili akamwambia baba paroko, mimi majina yote siyataki, nataka niitwe Deogratius. Maana yake tumshukuru Mungu. Sasa akamwambia, kwa nini utaki hao watakatifu wote? Kwa nini wataki? Anasema kama hawa ni watakatifu kwa majina haya, basi mimi nitakuwa mtakatifu kwa jina langu. Hiyo ni kauli nzito sana, na ndio maana akaishi maisha haya mliyoyaona. Aliahidi kwamba atakuwa wa kwanza, mtakatifu wa kwanza kwa jina la Deogratius. Pamoja na kauli hiyo, tumuombee ili kipindi chake cha kujisafisha kule toharani kiwe kifupi. Tumsifu Yesu Kristo.